Karibu mtazamaji wa taarifa.com, na kubwa zaidi kwamba leo tumetembelea eneo la mtaa wa Muungano kata ya Mkonze jijini Dodoma. Lengo kubwa ni leo kulikuwa na swala zima la mkutano ambapo wananchi walikusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo, na yaliyozungumzwa leo ni mengi tu. Kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la, limeonekana swala la wizi limekuwa kero kubwa sana katika mtaa wa Muungano. Vile vile pia swala la barabara, kwa maana kwamba tunaelekea katika kipindi cha mvua zinakaribia kunyesha. Kwa hiyo hilo pia limesisitizwa na wananchi kwa maana ya viongozi kuhakikisha kwamba wanaboresha miundombinu ya barabara. Vile vile pia alikadhalika swala zima la umeme kwa maana ya nishati ya umeme pia limezungumziwa sana kwamba wananchi wanahitaji awamu ya pili ya umeme wa REA ili kuweza kukamilika, ili basi waweze kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kuongeza kipato cha kila siku. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na swala zima la vyoo, kwa maana wanasema kuna msemo unasema kwamba nyumba bila choo haijakamilika. Kwa hiyo ili nyumba iwe bora lazima pia choo kiwe bora. Kwa hiyo viongozi wamesisitiza kwamba wananchi wanapaswa kuwa na vyoo bora ili basi kuepukana na magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na uchafu.
Mimi naitwa Supe Musa Jafari, ni mkazi wa hapa Michese, na miaka 6. Kwa upande wa vibaka ni malezi mabovu tu ya viongozi, kwa sababu watoto wanavutia bangi wanapajua, watoto wanafanya vitu wanapajua, kuwakamata wanashindwa nini? Ni kwa sababu ni mtoto fulani. Ukaenda kumkamata utaambia mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, wanashindwa kwenda kukamata. Lakini wapo. Na sasa hivi Michese kuna tuma nyingi, wizi umekuwa mwingi. Mimi tu nafanya juzi ba kwangu saa 5 nafanya fujo, nimetoa arabi, lakini mpaka sasa hajakamatwa mtu na anapita. Kwa nini? Ni umimi, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, sio? Unaelewa? Kwa hicho kitu tungetegemea kwamba tungepata na uongozi uliopo ndo wale wale, mtoto wa mjomba, mtoto wa binamu. Oh, vyoo kweli ni uchafu. Watu wengi wa hapa hawana vyoo. Hawana vyoo kaka. Ukienda pale mtu hana choo, anapojisaidia hujui na anakula. Sio, unaelewa? Hana choo. Sasa jisaidia wapi? Huwezi jua.
Msimu wa mvua inakuwa
Msimu wa mvua ni shida. Kwa hiyo mwenyekiti na mtendaji walivyosema swala la choo wako sahihi tu. Wako sahihi kweli, na wakazane tu. Na tunawapa big up kwa hilo. Wakazane. Ni hilo tu.
inaonekana kwamba wenyeji ndio wanaongoza kutoka na vyoo.
Ndio, kwa sababu si wageni wote tuna vyoo. Huwezi ukajenga nyumba bila choo. Unajenga unahamiaje bila choo?
Kwa ukaribisho. Labda tu mimi kwa jina naitwa Yolam Joseph Kajembe. Kwenye mkutano huu sisi hususa tuna kero zetu zaidi barabara pamoja na vivuko vya watoto pamoja na mambo mengine ya maendeleo. Kwa mfano wananchi, kwa sababu msimu wa masika unakuja, wananchi hawana vyoo na upandaji wa miti na vitu vingine. Kuna uharibifu wa mazingira. Kwa mfano kuna sehemu zingine zinakuwa zinachimbwa kwa ajili ya kuchukua kifusi hususa ni mambo mengi. Kwa mfano mtaa wetu wa Muungano hususa hauna ofisi ya mtaa, tunayo ofisi kama vile za kupanga na mambo mengine ambayo tumewekeana labda mkakati, labda kwa mfano tukija kwa mfano kwenye zoezi la kusema kwamba msimu wa mvua unakuja, vyoo waanze kwanza kuwajibika haswa zaidi, wakiwepo kwanza uongozi ndo uanzie kwanza kukaguliwa kama hawana vyoo na mambo mengine. Hayo tu ndo tuliyokuwa nayo sisi, changamoto ya mtaa wetu wa Muungano.
Majina yangu naitwa James Sospita Masangula, ni mjumbe wa serikali ya mtaa katika mtaa huu wa Muungano B. Kwa hiyo kata ya Mkonze. Naam, kwa hiyo baada ya kufanya mkutano na wananchi wetu, matarajio yetu ni kwamba katika maazimio tuliyoazimia na wananchi wetu, ina maana tutaenda kutokomeza vitendo vya uhalifu ambavyo vilikuwa vinafanyika katika mtaa wetu. Kama ulivyosikia, kuna mwananchi kaibiwa bajaji usiku wa kuamkia leo alfajiri. Bajaji alikuwa kaipaki nje, kaipiga loki, lakini asubuhi kuamka akakuta haipo. Pia kuna wizi wa ng'ombe ambao umeshamili sana maeneo haya, na mara nyingi wananchi wanavotoka hapa wakifuata nyayo wanazikuta zinaishia maeneo ya machinjio hiyo ya kisasa hapo.
Kwa hiyo nafikiri tutakapopata kikundi hiki cha polisi jamii ambacho tumewaomba wananchi waweze kutoa msaada wa 1000 kwa ajili ya posho, kwa sababu wale nao wana familia. Kwa hiyo watakapoimarika kwa kupewa zile posho, kwa hiyo tuna imani kabisa huu uhalifu utafanyaje, utatokomezwa. Mimi wito wangu kwa serikali, kwanza watambue Michese ni sehemu ambayo ipo karibu kabisa na mjini, niseme ni Dodoma mjini, maana ni kilomita 8 tu kutoka mjini mpaka kufika Michese, na ina wakazi wengi na inajengeka kwa kasi mno. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kwamba watuletee hiyo miundombinu ambayo ni haki ya kila mwananchi kama maji, umeme, ili basi wale wanaohamia na wale wanaojenga waweze kupata hizo huduma za kijamii. Pia kuna watoto wanaosoma, naona bwana. Kwa miundombinu ya barabara inapokuwa mizuri, basi watoto wanaweza wakapata elimu iliyo bora, hata kina mama wanaoumwa labda uchungu, ujauzito, kwenda kujifungua inakuwa ni haraka kuweza kunusuru maisha yao kama barabara zitakuwa ziko vizuri.